Amolo Odinga, the next AU chairman atakuwa anasimamia 52 countries. Karibu sana baba.
Haya, wananchi wote, jamii ya rafiki yangu Mzee Masit na wananchi wote ambao wamekuja hapa, Chamge tugul, Chamge kokeny. Tumerudi. Nimekuja kuna majonzi, manake tumekuja kuaga rafiki yetu mzee marehemu Mzee Masit. Sasa huyu Mzee Masit alikuwa ni rafiki yangu sana, na yeye vile vile amekuwa rafiki wa watu wengi, wengi sana. Alikuwa mwanachama wa chama chetu cha ODM. Wanachungwa, ukisema ODM nasema tuko tayari. ODM, ODM, ODM. Hiyo ni final salute ya mzee hapa. Yeye ameishi maisha marefu. Kwa mtu kama amefika pale amefika, hatuombolezi, tunasherehekea maisha yake. Manake sasa amefika miaka 102 kwa maoni yake. Hiyo nasema hiyo umri ni ya kutathminiwa, an estimate. Manake kama baba yangu vile vile alikuwa karibu na hii kama yeye hapa, na ukisoma kitabu yake yeye anafanya hesabu ati kulikuwa na njaa, ati sijui kulikuwa na ukame, na kulikuwa na mafuriko. Ndio sasa ni mimi nafikiri nilizaliwa mwaka wa 11. Sasa hiyo hata kama ile ya Nyayo aliandika ati yeye ni 1924, lakini ile mtoto wa Bwana Barnett kule Kabarnet ambaye walisoma na yeye anasema hivi, mimi nilizaliwa 1919. Huyu mzee jamaa alinishinda na umri, alikuwa mkubwa kushinda mimi. Kwa hivyo yeye ni estimate. Lakini hiyo yote pamoja ni tunasema tunasherehekea. Pili, yeye vile vile alijaliwa sana na Mwenyezi Mungu. Amezaa hapo watoto timu mbili ya mpira na spare tatu. Ni safi sana. Sio amefanya kazi, amejenga taifa ama sivyo? Kwa sisi tunashukuru maisha yake, tunasherehekea maisha yake. Yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda watu, anapenda wananchi kwa jumla, ana mtu wa raha, hana chuki yoyote. Kwa hivyo tunaombea yeye Mwenyezi Mungu amweke yeye mahali pema peponi, sio? Pili, aleta risala ya rambirambi kutoka mtoto yake Irene Masit. Nimeongea na Irene kwa kirefu sana jana, lakini tumekuwa kila mara kwa mara tunaongea na yeye. Sasa akaniambia mimi yeye hawezi kufika, lakini nimeambia jamii yake kwamba ako na nyinyi wakati hii ya majonzi. Angependa sana kukuwa hapa siku ya leo, lakini unajua kwa sababu gani. Sasa kule yeye yuko, najua yeye yuko salama, lakini akaniambia mimi maneno mawili ambayo mimi nihitaji hapa. Anasema mzee alikuwa na afya nzuri, umri wake vile vile imekuwa, lakini kulikuwa mambo mawili ambaye ilimuudhi yeye sana. Ya kwanza ni hali yake ya Irene, vile yeye alitoroka hapa. Ati yeye sasa yeye alichukuliwa kama msaliti.
Alikuwa anawindwa, ndiye akatoroka akaenda huko ng'ambo. Sasa makosa yake ilikuwa ni nini? Manake yeye alikuwa kama ile commissioner, na walikuwa watu saba, walikuwa watu saba. Sasa wakagawanyika wakati wa kutangaza matokeo, watatu pande hii, wanne pande hii. Irene na wenzake walikuwa wanne, wengine walikuwa watatu. Kwa hesabu ile ya Hekeri Francis, najua nne ni kubwa kushinda tatu. Kwenye hesabu ya Wakenya mara hii tatu imeshinda nne. Ikasemekana ati hao watatu wanasema ukweli au wanne wanasema uongo. Kwa sasa wanakuwa wasaliti ya Kenya. Mimi nacheka tu. Mimi nimeona haya yamefanyika. Waswahili wanasema ati yaliyopita si ndwele, tuganga yaliyomo na lakini Irene, hata juzi wakati tuliweka ile kamati ya NADCO waliongea kwa runinga ukiwa kule pande ile kule Amerika, yeye na yule nani mama mwingine Cherera, they were called Cherera 4, na hata nani huyu Nyagai wako kule Amerika, wenzao mwingine bado yuko hapa, na walitoa ushauri ya kutosha, wakasema yale ambayo yalifanyika. Maanake sasa sisi tunataka kufagia. Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele, na wakasema yote vile hao walikuwa najua. Najua mwaka jana tulikuwa tunapiga maandamano tunasema sava ifunguliwe, sava ifunguliwe. Maanake msema kweli ni nini? Sasa yeye akasema ati yeye hiyo maneno imefanya yeye akatoroka akawa kule, lakini angependa kurudi. Pili ni mambo ya barabara ambayo imejengwa hapo. Kike naliongea juu ya barabara hiyo ambayo imekata ndani ya boma. Watu wa Kenha waliambiwa na mzee, songeni barabara kule mni, mwache hii, hata ile ni shamba pande ile. Walikataa. Hiyo maneno iliudhi mzee sana. Mimi najua nasema ukweli. Sasa hiyo ni moja ya vitu ambayo imesababisha mambo yake. Lakini sasa kaniambia mimi niseme haya ni mawili tu. Hiyo nasema sio kwa sababu mimi nilikuwa najua, lakini nasema manake Waswahili husema ati ukweli ikidhihiri, uongo hujitenga. Sawa sawa. Sasa tuko pamoja hapa. Yale yote ilipita, Kenya mpaka iendelee mbele. Sasa juzi umeongea sana hapa juu ya mambo ya Gen Z. Gen Z ni wa Kenya kama sisi. Unajua mwaka jana sisi ndio tulikuwa kwa barabara. Yale maneno tulikuwa tunaongea juu yake ndio Gen Z wametaja, hakuna kitu tofauti. Gen Z si wazimu, msilaumu Gen Z. Gen Z ni wazalendo wa Kenya wanaongea ukweli. Yale walisema, maneno ya kwanza, gharama ya maisha imepanda sana, gharama ya maisha imekuwa juu zaidi. Sasa punda amechoka, ametwika mzigo mpaka punda sasa hawezi kutembea, ameanguka, sio? Pili, wakaongea juu ya mambo ukosefu ya kazi kwa vijana. Vijana wengi wamesoma, wana masheti ya masomo, wanatafuta kazi, hakuna kazi. Hapo tu pale kazi ya chokora ndio inafanya. Tatu, wakaongea juu ya mambo ya ufisadi. Ufisadi imezidi. Jamaa anaweka pale mwembamba kama sindano, lakini baada ya miezi 3 4 ni amefura kama kupe.
Unajua sasa ile kupe sasa ile anadunga ng'ombe ni mwembamba sana, lakini anafyonza damu ya ng'ombe mpaka anaanza kufurafura mpaka anakuwa kama mpira. Anasema hawa jamaa, juzi jamaa alikuwa hana chochote, leo amefura sana. Ameangalia hata viatu ya Sudi, Sudi anavaa viatu aina gani, amevaa saa aina gani, na kadhalika na kadhalika. Sasa hiyo ilikuwa ya pili. Ya tatu, ya nne, wakaongea juu ya mambo ya ukabila, ubaguzi ya kikabila. Ati kama wewe kijana umesoma na uko na karatasi, sasa unaajiri watu mpaka uwe kabila hii, inategemea yule mtu ambaye anachukua watu. Kama ni kabila yako, una hakika utapata, lakini kama sio kabila yako, hupati. Nataka tu kabila yake. Hii vile vile ni shida ambayo Gen Z walikuwa wanaongea juu yake. Alafu sasa kutoka hapo kuna mambo hii madeni ambayo iko mzito zaidi, alafu vile vile iko chini ya mgongo ya punda. Kwa hivyo sisi tulisema tunataka kuwe na majadiliano kati ya Wakenya. Haya ni shida ambayo imekumba taifa zetu, ambayo nataka tuketi chini tuongee kama Wakenya ili tujue tutatatua hii shida namna gani. Sasa mimi niliongea na William. William ni mtu yangu, si tulikuwa na wao. Mudavadi alikuwa hapa, Ruto alikuwa hapa, Uhuru alikuwa hapa. Uhuru na Mudavadi walikuwa naibu wangu kama waziri mkuu, unajua namna hiyo. Alafu William akawa pale, mimi nikaweka yeye waziri wa kilimo, sivyo? Sasa ile nchi inachomeka, Uhuru ndio alinipiga mimi simu. Uhuru akaniambia mimi, tafuta Bwana Ruto, ongea na yeye. Kenya ikichomeka hatutakuwa na nchi nyingine, mpaka hii tuzime hii moto, watu waketi chini waendelee waelewane. William akanitafuta na mimi nikaongea na yeye wazi kabisa. Mimi unajua mambo yangu, mimi sificheki mambo, nasema direct. Magazeti hapa naandika sijui nini, Raila na Ruto handshake. Hakuna handshake, hakuna handshake. Yale tulisema, mimi niliongea na Ruto nikamwambia shida iko hapa, hawa watu yako ambao wameweka pale hawajafanya kazi vile wananchi wanataka. Wananchi wameudhika, ndio naona hawa sasa vijana wamejitokeza. Na vijana wakaniambia mimi, wewe baba, kaa nyumbani, usitoke, utafanya ya kutosha, wache sisi tuendelee. Sasa hawa vijana sio wazimu, nataka hii maneno yatatuliwe. Hawa watu ambao wameweka pale yote hawajafanya kazi sawa sawa, ndio sababu hasira iko mingi namna hii. Na tena hawa askari yako wanatumia nguvu zaidi, wanapiga watu risasi, watu ambao hawana silaha, watu wanapata majeraha namna hii. Kuna wengi wako hospitali na kadhalika. Hiyo inazidi kuleta hasira zaidi. Sasa hapa askari wache mambo ya kutumia risasi. Vizuri ya kwamba watu waketi chini na waongee. Akasikia ni mimi hii cabinet nitatoa, nitawapeleka nyumbani. Akasema hata hao makatibu ambao wako pale wako chafu wote, usafishe wote, ili tuwe na mwanzo mpya. Lakini nzuri zaidi watu wawe na ile mkongamano ambayo tulikuwa nayo huko mbele. Kuna mambo mengi ambayo hayakusuluhishwa. Nataka tupate nafasi ya kusuluhisha hayo maneno yote kama tuko na kikao, kwa sababu mimi nilikuwa naongea juu ya mambo ya National Dialogue or National Convention, kuleta Wakenya wote pamoja waongee, walipe mambo haya yote. Mkenya ni Mkenya, Mkale ni Mkenya, Mkamba ni Mkenya, Mkikuyu ni Mkenya, Somali ni Mkenya, Mkuria ni Mkenya, Mluhya ni Mkenya, Mjikenda ni Mkenya, hata Mjaluo ni Mkenya. Kwa hiyo kila Mkenya ni Mkenya, usibague mwenzako. Kama mwenzako ana shida, msaidie. Kama utaweza kusaidia, msaidie. Lakini kama kuna nafasi, usibague Mkenya ati wewe huyu mimi niko pale, Mjaluo ni mimi naangalia peke yake. Hapana. Hiyo mimi sisaidii Kenya. Sisaidii Kenya. Niangalie Wakenya wote wawe kama kitu kimoja. Hiyo ndio Kenya inaweza kuendelea mbele. Pili, wakina mama wa Kenya tuwasaidie pate nafasi. Juzi mpaka jana nilikuwa Rwanda. Ukienda Rwanda utaona maana ya kuinua kina mama wawe juu. Oh, kina mama wa Rwanda wanatembea na madaha, wanatembea kazi wanafanya kama wanaume. Hapa wanaume ndio wanakuja makaratasi, niweke hiyo pande hii pande hii. Wamama vile vile wako na wamesoma. Tatu, vile vile vijana, watoto. Wakati huu naona mimi sijaingia kwa serikali. Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali mseto. Hatuna mseto. We don't have a coalition government. Alikuwa anataka watu, nikamwambia watu, chukua hao watu kama unataka wakusaidie. Lakini sisi hatujawekana, ni bado hatujawekana huko. Sasa wazee ndio wanaletea mimi makaratasi, nitakuweka mimi mahali. Mzee nasema niliweke mjukuu yako au mtoto yako. Wakiwa na watoto ambaye wamesoma, hao watoto wanataka kazi. Baba vile vile anataka kazi. Mtu kama mimi sasa niende kutafuta kazi? Kazi gani? Talipa waajiri wa kazi gani? Mimi watoto yangu ndio wanafanya kazi. Sasa watu wa rika yangu wanakuja kwangu ati niwatafutie kazi. Pumbavu sana. Kama mimi ndio wananisumbua, Ruto anasumbua namna gani? Sasa hii ndio kwamba tuinue vijana. Tuko na vijana ambao wamesoma, wana cheti kufanya kazi. Hao ndio tutatafutie kazi. Lakini mingi hao ndio tutafutie kazi. Ama sivyo? Ama sivyo? Sasa mimi nasema tunataka tuweke Wakenya wawe kama kitu kimoja. Mimi niliamua naenda Afrika huku juu. Na mimi natoa shukrani sana kama mimi nyinyi mnaniunga mkono. Lakini mimi sitaki kuona kama Kenya imegawanyika. Sitasikia mzuri kama mimi niko kule Wakenya wanapigana. Sababu mimi nataka kuona kama mimi sijaenda huko kwa Afrika, Kenya imeungana iko kitu kimoja. Tufanye kazi pamoja. Mimi naweza kusaidia Kenya iwe kitu kimoja. Na Wakenya waweze kupata ile ambayo waanzilishi wetu walitaka, ndoto ya Kenya, the Kenyan dream. The Kenyan dream utapata katika wimbo wetu wa taifa. Nasema Mungu nguvu yetu, Bariki nchi yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Hiyo the Kenyan dream. Mungu ni nchi ambayo watu wanamcha Mungu. Mungu nguvu yetu. Bariki nchi yetu ya Kenya. Haki iwe ngao na mlinzi. Haki inakuwa ngao na mlinzi kama kuna demokrasia. Ndio haki inakuwa ngao na mlinzi. Ambaye Sudi anaweza kufanya chochote vile anataka, anaweza kutafuta kazi, apate kazi, anaweza Kufanya maandamano kama nataka afanye tu, mradi tu asiharibu mali ya watu wengine. Sawa, eh? Alafu sasa tusikae na undugu, amani na uhuru. Ndugu ni ya kwamba sisi tunakuwa tunaungana pamoja, hakuna ubaguzi ya kikabila, hakuna ubaguzi ya kijinsia, hakuna ubaguzi kwa upande ya kazi. Hiyo ndio sema haki, tuungane pamoja. Lakini mwisho, raha tupate na ustawi. Raha unapata tu kama wewe uko na furaha, una chakula ya kutosha, una kazi na kadhalika. Mtu ambaye ana njaa ana hasira, hana raha, manake alilala na njaa. Kwa hivyo nchi pale ambaye watu wote wanaweza, hakuna mtu analala na njaa, kila mtu akitafuta kazi anapata. Nchi ambayo imeendelea kiuchumi. Lakini hiyo sasa mpaka sisi tuwe na fursa ya kutengeneza mali katika taifa letu. Hiyo ndio tunataka, hiyo ni Kenya tunataka, na hiyo ndio waanzilishi wa taifa letu walikuwa wanataka Kenya yetu. Kwa hiyo mimi nasema tuko pamoja na nyinyi kama Wakenya, na mimi nasema rafiki yetu amelala, lakini tunasema tunaomba Mwenyezi Mungu aweke moyo yake pale pema peponi. Kongoi,